Ni siku nyingine tena, siku ambayo wale wanasimba wanapigwa goli mpaka wanatulia. Ni siku ambayo kabla ya siku ya leo wanasimba walivyokuwa wanatengeneza jezi ya kimataifa wakasema, wakajinadi wakasema, kama huna uwezo wa kuvuka usitengeneze jezi ya kimataifa. Lakini kilichomkuta ni nini? Kilichomfanya afungwe leo ni baada ya kuprinti jezi ambayo imeprintiwa pale Mbagala. Wakati sisi tuna printi jezi kwa hera, wao wakaenda kuprinti kwa shilingi buku mbili mbili. Hicho ndo kilichowafanya wafungwe leo. Kingine kilichowafanya wafungwe leo, walianza kujinadi wakasema, nyie wanayanga nendeni Zanzibari, sisi uwanja wa Taifa ni wa kwetu, kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini kilichotokea ndugu yangu, sikia nikusimulie, pale pale kwa Mkapa kikanukishwa kitu, wakapigwa kitu, wakasema, oh, nyie ni wanawake, tangulieni mbele, sisi wanaume tunafata nyuma kukinukisha. Lakini nakuuliza swali ya kwamba kati ya Simba na Yanga nani kidume? Maana kazi ya kidume ni kupiga na sio kupigwa. Nasemaje? Kama kupigwa amepigwa. Eti wengine wakasema kundi la Yanga lilopo ni kundi la kifo, hawatoboi, hawang'oi, hawamfungi mtu hata mmoja. Lakini kilichotokea ni kwamba wanayanga wakaongoza pale, wakapiga mtu kitu, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako pale juu juu, akitoka wa juu anafata yeye. Tunavyozungumza kwa ndugu yangu upande wa pili, wao ndio wanashika mkia. Kwa nini wanashika mkia? Kwa sababu wao ni Simba. Hakuna Simba asiyekuwa na mkia. Kwa hiyo ndiyo maana wakashika mkia, wamefiata kuda deki. Oh, ho, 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 ho.